Hivi kwa hili ombi ambalo Baba Karobo ameliomba kwa Mdoli, Mdoli anaweza kuchomoa kweli? Baba Karobo amesema anaomba Mdoli awe mama wa Karobo. Hebu tumsikilize tuone. Je, Mdoli atachomoa?
Nafikiri mimi niko tayari kukufanya wewe uwe mama wa Karobo. Je, utakuwa tayari?
Ehe, sasa kama unatamani Mdoli na Baba Karobo waweze kuoana ili tupate ndoa msupa, like, subscribe, comment hapo chini, andika tu Mdoli tafadhali kubali Baba Karobo aweze kukuoa. Sisi kama mashabiki tunatamani kuona hiyo ndoa ili Sonia kimuume. Muda huu tafakari kuhusu sentence ambayo Fashion ameizungumza. Anasema anaomba aendelee kuwa rafiki mwema kwa upande wa Nasra. Maana yake hatamani kuwa na mahusiano na Nasra. Je, Nasra ataishi na nani? Na Mr. Mziki ama na Fashion? Mbona Fashion haeleweki ni upande upi ambao anataka kukaa jamani?
Okay. Basi naomba nikuombe tena kwa mara nyingine. Naomba unifanye mimi kama sehemu ya msaada wako kwenye maisha yako.
Muda huo Mr. Mziki ameshafanikiwa kumtafuna Kizibo, ila nina mashaka hivi karibuni hali mbaya ya Kizibo inakuja kuibuka. Unajua what? Relax. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts nne zitakazochambuliwa kwenye hii episode ili kuweza kuifocus next episode, huenda ikawa na mtindo ama ya aina gani. Tukianza na concept ya Baba Karobo na Mdoli, nina hakika kwa mazungumzo yale ya mwanzo ambayo ni haya hapa,
Umenipigania sana Mdoli. Sasa ni muda wangu kukulinda na kuhakikisha unakuwa sawa. Nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha wewe na Karobo mnaishi maisha mazuri.
plus na haya mazungumzo ambayo Baba Karobo ameweza kumuomba Mdoli ajaribu kukubali hisia zake ili aweze kuwa mama wa Karobo. Nina hakika Mdoli atakubali, na hii ndiyo itakuwa ticket ya Mama Karobo kwa maana ya Sonia kuweza kupata talaka haraka iwezekanavyo, halafu akaenda kuolewa na Midevu na maisha mapya ambayo yataendelea kule kwa Midevu pamoja na Sonia. Sina hakika kama yatakuwa ya amani, kwa sababu mganga anafahamu udhaifu alionao Sonia, na mara ya mwisho mganga alisema lazima ataendelea kumtafuna kama kawaida, kwa sababu ana uwezo wa kufanya moja upande wa pili na upande wa tatu, si ndio?
Nina uwezo wa kupangua muda na wakati wowote ule. Kwa kuwa Madevu ni mtu wangu wa karibu sana, nina uwezo wa kumwambia ukweli wote kwa wewe ndiye umemloga. Sio hivyo tu, nina uwezo wa kutengua kifungo nilichomfunga Madevu ili akupende wewe.
Kwa maana hiyo makandokando mazito huenda yakaibuka pale ambapo yawezekana mganga akaja kumpiga dongoso Sonia, akaja akamchapa dongoso Mr. Midevu, halafu akawa na mmiliki huyu mwanamke. Hii ni ngumu sana. Ama kama Sonia ataendelea kuwa mgumu kumpatia unyumba, even hata wakaja kufumaniwa, sawa eh? Nina wasiwasi mganga anaweza akatumia njia ile aliyokuwa ameitumia mwanzo ya kumwambia Sonia, hili jambo kama usiponipatia unyumba lazima nitasanua siri kwa Baba Karobo. Kwa hiyo Sonia, maisha yako unayoyatafuta hakika utayapata kwa majuto sana. Yaani utatumikiaje mabwana wawili? Then tukija huku kwenye concept kati ya Nasra na Fashion, mimi sijaelewa. Fashion anasema Nasra aendelee kumwamini kama rafiki yake ambaye atatumika kama msaada.
Naomba unifanye mimi kama sehemu ya msaada wako kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia kuwa huru na mimi.
Hii maana yake sijajua Fashion anaogopa kumwambia Nasra kwamba anakupenda. Nafikiri ndio lengo kubwa ambalo Fashion apo nalo, kwamba ajaribu kujionyesha ni mwema kwa Nasra ili Nasra awe na moyo mwepesi kuweza kumuingia Fashion, ili baadaye hata kama wataambiana wanapendana kila kitu kikae sawa. Lakini Fashion alishamwambia Mr. Mziki wala asijali kuhusu Nasra, yeye ameenda pale kwa ajili ya kumsaidia tu. Na lengo la Fashion hatujui ni kitu gani kuhusu Kizibo, na kama wanaachana maana yake Fashion anaondoka kwenda kuanza maisha yake mengine pasipokuwa na Nasra, wakati sisi tunatamani Fashion awe na Nasra ili walau combination imate, ila ugomvi mzito ambao utaibuka ni pale ambapo Fashion hatakuwa tayari kuwa na Nasra, ila anahitaji kwenda kuishi peke yake, halafu Mr. Mziki akawa anawachanganya kati ya Kizibo pamoja na Nasra. Ni mbaya hiyo, tunaingoja kwa uzito sana. Na kwa kuwa Kizibo tayari ameshamkabidhi vitu vizuri Mr. Mziki, nilikwambia kwamba inawezekana Kizibo hapo mbele kukatokea tukio zito. Nina mashaka itakuja kutokea Kizibo ana mimba halafu na sio mimba ya Fashion. Hii ni mbaya. Halafu muda huo Mr. Mziki akamkataa Kizibo, akawa anampenda Nasra na alifanya vile kwa ajili ya kulipiza. Sasa ule muda wa Fashion kumwambia Kizibo, wewe kwa tabia zako ulizonazo hupaswi kuwa na mimi, umefika. Mimi natamani Fashion na Nasra waweze kuishi kwa pamoja ili kuepusha matatizo ambayo Mr. Mziki anayatengeneza. Sijui nyinyi wenzangu mnatakaje? Wakati huo nilikwambia kwamba Sonia uwezo wa kupata talaka ni mzuri kwa sababu this time Baba Karobo ameomba ombi kwa Mdoli ili aweze kuwa mama wa Karobo, kwa maana ya kwamba anataka muoe, si ndio? Sasa Sonia na Midevu wamediscuss, wamesema kuna mtu ambaye atafanya mchakato wa kuipata talaka ili waweze kuoana.
Ni rafiki yangu fulani hivi, nimezungumza naye, ameniambia kwamba atakusaidia wewe ili uweze kupata talaka yako.
Hiyo sio kesi. Hata saizi Sonia akiondoka hapo akienda kwa Baba Karobo lazima atapewa talaka haraka, kwa sababu Baba Karobo anahitaji kumuoa Mdoli. Na mimi napenda iwe hivyo kwa sababu hata Karobo mwenyewe anafurahi kuona kile ambacho kimetokea kwa Mdoli pamoja na baba, namna ambavyo walikuwa akizungumza na kushikana mikono. Kuna kitu wamehisi kama watoto kwamba hii itakuwa ni besti sana, na ndio maana Karobo aliambiwa aanze kumuita Mdoli mama mdogo. Nadhani zile concept ambazo nilikwambia mpaka hapo nimezianalyze vyema sana, ila ambacho nimependa ni kwamba Baba Karobo ana moyo wa kuweza kujua Mdoli alipitia changamoto gani hivi karibuni mpaka kapigwa kiasi kile, na kuna namna inaonyesha kwamba anampenda sana Mdoli, na sio kwamba kusema eti kwa sababu anamsaidia, ila ana mapenzi ya dhati kwa Mdoli, na ndio maana ameomba aweze kumuoa. Vile vile upande wa Mdoli, kwa jinsi ambavyo anafanya cares, yani anamjali sana na kuthamini kile ambacho anakifanya Baba Karobo, kwa kweli uhai ungemuondoka, sijui Mdoli angeolewa na nani, haieleweki. Lakini amepigwa kule kwa pasa, amerudi na hatimaye amempenda Baba Karobo. Sasa sijajua ni upi anapaswa kutoa adhabu kule kwa pasa, kwa sababu Mdoli ameteswa. Natamani akichupa au kisoda aweze kuingilia kati, walau akamfinye pasa mpaka akili zimsogee kwa head, itakuwa ni best sana. Au nyinyi mnasemaje? Vile vile nikafurahi kuona Karobo ni kweli kumbukumbu zake zimerudi totally, yani I say inafurahisha sana, na baba anapata amani na faraja ya moyo kwa sababu alikata tamaa kwamba yuko peke yake, hawezi kuishi, Mdoli anapigwa, mambo mengi, lakini kila kitu saizi kimekaa kwa amani mjarabu. Sasa ambacho tunataka ni Baba Karobo aweze kumwoa Mdoli, alafu Fashion kwa akili zake asije akamwacha Nasra. Ni mwanamke ambaye anajitambua, hebu ajaribu kuwa naye jamani, au nyinyi mnasemaje? Nyinyi hamtaki? Hey, ikiwa hivyo itapendeza sana. Sasa finally, hebu niambie unatamani ndoa ifungwe lini? Next episode au baada ya muda kidogo? Kwa sababu sisi kama mashabiki tunahitaji kuona Baba Karobo anakaa na Mdoli, na ikiwezekana wahame hapo ili Sonia akija akute empty. Ila wanawake wajinga kama Kizibo, maisha yao huwa wanayapoteza kwa ujinga walionao. Unamwaminije mwanaume haraka kiasi hiki? Anyway, I'm Timothy, tumefika mwisho. Make sure na like video hii, kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.